Kuna wengi wengine ambao ni wa kabila, wao wanataka wakule wao peke yao. Wakisikia sisi tunatafuta shilingi kwenda kusaidia kina mama kule chini, wanatuambia ati tuache. Tulete tusilete? Tulete tusilete? Na hao tuwaambie washindwe kabisa, si namna hiyo? Na huyu Ferdinand Wanyonyi yeye anatembea katika serikali ya William Samoei Ruto, na sisi watu wa mkoa wa Magharibi tukiongozwa hapa Trans Nzoia, Bungoma, Kakamega, Busia, Vihiga, sisi wote tumeunganishwa na kiongozi wetu ambaye ni namba 3 katika Jamhuri ya Kenya, anaitwa Moses Masika Wetangula. Hebu nione mikono ya Weta, Papa wa Roma. Na yeye huyu Papa wa Roma amekaa katika meza ya William Samoei Ruto. Kuna wale wengine walikuwa wa kabila, walikuja wakatuambia, nyinyi Waluhya hamukutupatia kura, kwa hivyo hatuwezi waletea maendeleo. Huyo mtu ambaye ni mkabila alikuwa anataka maendeleo yote Kenya iende tu katika sehemu moja, na hawa watu wamekuwa wakipata maendeleo kwa miaka nyingi. Sisi watu wa mkoa wa Magharibi tulikuwa tumeachwa nyuma, tukashirikiana na wengine tukasema huyu mkabila lazima aondoke, Papa wa Roma akalie pale kwa meza na aweze kupanga mambo ya watu wa mkoa wa Magharibi. Weta alifanya mzuri ama mbaya? Si alifanya sawa? Na iko vigaragozi vingine vinatembea huku ambao hawaelewi vile nchi ya Kenya inaendelea, wanakaa wakitukana Moses Masika Wetangula. Sisi tunataka kuwapa tahadhari leo, tukuambie kwamba saa hizi Moses Masika Wetangula amekaa katika meza na William Samoei Ruto. Mwaka wa 2013 huyu Moses Masika Wetangula hakuwa kwa serikali, ulitaka kuletee nini? 2017 alikuwa kwa serikali? Si alikuwa nje? Si Saidi ameingia? Wewe ukibweka bweka utabweka, yeye atatuletea kweli? Si saizi ndio wakati wa kuleta? Na sisi tumeona yeye amefungua miradi yote ambayo ilikuwa imekwama. Kama ni mabarabara amefungua, kama ni viwanda amefungua, kama kampuni za sukari zimefunguka katika uongozi wa Moses Masika Wetangula wakishirikiana na William Samoei Ruto. Si namna hiyo? Sasa wale wanasema sijui tunatafuta kiti ya kukaa kwa meza, sisi tunataka kuwaambia kwamba tayari tuko kwa meza na sisi tunapangilia serikali ya Kenya, na tumesema tunatembea na William Samoei Ruto mpaka 2027, tumpatie two terms. Si namna hiyo? Mtampatia Ruto two term? Hebu nione two term ya Ruto, two term ya Ruto. Na wale wengine wakiendelea kubweka, sisi tumejipanga. Tumesema William Ruto akimaliza, Moses Masika Wetangula anafanya nini? Anachukua. Hebu nione mikono ya Papa wa Roma. Mahindi ya watu wa Kwanza ikitoka hapa Kwanza isitoke kama mahindi, itoke kama unga. Viwanda vya mahindi viletwe wapi? Hapa, ili watoto wetu pia wapate kazi kwa hiyo viwanda, na sisi kama wakulima tupate pesa nyingi zaidi. Si namna hiyo?